Kina mama waombolezaji, kanisa mko wapi? Kina mama mko wapi? Amka mama, amka mama, weka, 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 weka. Amka, amka, niamshie Roho Bwana, niamshie, niamshie, niamshie mama, niamshie mama, niamshie mama, wale wa mama waombolezaji, amka, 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 shayaga, yagada, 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 yakada, gada, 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 gada. Hebu kataa, kataa ukawaida, kataa magonjwa, kataa laana hiyo imekushikilia, hiyo laana ya ukoo wako ikatae. Wewe sasa omba, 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 omba. Nikiona uombi, nikiona uombi, nakuja, nakuja, nikiona uombi, nakujia, nakujia, nakujia. Hey, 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 hey. Nasumbua wachungaji leo, nimekuja kuwasaidia wachungaji kuamshia waamini wao. Haya, amka, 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 weka hapo, weka hapo. Haya, haya, majeshi ya Bwana, majeshi yako wapi? Wamama wa jeshi, majeshi ya Bwana amka. Kina mama mko wapi? Majeshi ya Bwana amka, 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 amka. Saa karakakataka, yakatakata, yakatakata. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Amesema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Bwana, nanyi mtakuwa mashahidi. Yesu, Yesu, niamshie, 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 niamshie. Haya, haya, haya. I command power, I command power, I command power, I command power, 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 nguvu, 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 nguvu. Shalabalaba, rekata, shalabahala, yakatia, amka, Ifakara, Ifakara, na kutangazia revival, Ifakara, Ifakara, amka, Ifakara, amka, kanisa la Ifakara, kanisa la Ifakara, amka, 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 ya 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 ya, kekakata, shagadagada, gadagada, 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 gadagada. Haya, nauona moto wa Bwana unashuka sasa, nauona moto wa Bwana unashuka, namuona Roho wa Mungu anashuka. Ninahesabu moja mpaka tano, naiona nguvu ya Mungu. Kayakadaka, nakoma nakoma, katakataka, nakasakataka, antokotaka. Nataka wamke, wakina mama mko wapi? Majeshi ya Bwana, wamama mmelala ndani ya kanisa. Yesu analia. Wakati ananiambia nije, akaniambia mwanangu, kaliambia kanisa la Ifakara limelala, limelala. Kaliambia kanisa, kaambia wachungaji, kaambia waumini ya kwamba kanisa limelala. Mwenye kanisa narudi, anakuja, anakuja, akikuta kanisa liko hivi anaumia. Yesu anaumia, anasema mwanangu, nenda kawaambie nipo tayari kuwahudumia, lakini wamelala, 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 wamelala. I command now, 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 I command now. Aliponiambia Bwana, nikamwambia Mungu nitaenda kuambia, nitaenda. Lakini nikamwambia Bwana, ninaomba uwezesho wa Roho wako anaposhuka ili kanisa liweze kuamka, lazima Roho ashuke. Akaniambia mwanangu, usijali, Roho wa Mungu itamwachilia. Akaniambia wachungaji wamelala, akaniambia wainjilisti Kanisa amka, kanisa amka, kanisa amka, kanisa amka, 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 amka. Ni saa kutoka usingizini. Uliyekaa simama juu, uliyekaa simama juu, uliyekaa simama juu. Acha utani, acha utani. Nachofanya mahali hapa sitani. Kanisa, nisikilize, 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 nisikilize. Mungu aliponiambia mwanangu nenda Ifakara, nikamwambia Mungu utafanyaje? Kuna kitu gani? Hata niambie kanisa Ifakara, Mungu anatamani kufanya mambo makubwa kwenu, anatamani kufanya miujiza mingi sana, lakini haoni waombaji, haoni waombaji ndani ya kanisa. Ananiambia mwanangu, kaambie mimi nipo tayari kuwahudumia, lakini sioni waombaji. Kina mama waliokuwa wanaomba hawaombi tena, hawapo tena kwenye maombi, wamesinzia. Ananiambia mwanangu, nenda, nenda kawaamshe, kaambie mama amke, wakina mama amka, shakatakata yakalabaka rekatakata. Kanisa inapigwa vita kwa sababu hakuna waombaji, hakuna waombolezaji, na wapo ndani ya kanisa la Ifakara. Watu wanakula ovyo ovyo, watu wanafanya mambo yao, hawajali kazi ya Mungu. My God, my God, Yesu, nimekuja sasa, nimefika Bwana. Wako hapa, wako hapa, wako mbele yangu baadhi yao, wako hapa Yesu, wa Mungu wako hapa. Wale kina mama ambao umekusudia kuamsha leo, wako hapa, wako hapa. Kamata, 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 touch, touch, touch. Kuna watu wanaamsha, kuna watu ambao Mungu anaachilia nguvu ya maombi ndani yao. Ipo nguvu inaachiliwa, inaachiliwa sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Kuna nguvu ya Mungu inaachiliwa ndani ya watu hapa. Ayayaya, ayayaya, nikikuona uombi na kuweka mbele hapa, nikikuona uombi na kuweka mbele hapa, na kusukuma mbele hapa, utaomba tu kwa lazima. Nisikilize kanisa, hii ni saa ya kuomba, hii ni saa. Kina mama waombolezaji, Mungu anawaita mama amka, mama amka, mama amka. Kuna kitu pesa, kuna imu yangu Mungu anakuita niende, hebu nenda, nenda, go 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 go. Shaka kata mashariki nisaidie, karata kata, mama anakuamsha, ipo nguvu ya Mungu ndani yako ya maombolezo na ya msha, ya msha. I wake up, wake up, amka, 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 napanda roho ya maombi, naipanda. 1 2.
Ameniambia Mungu niachilie nguvu ya maombi, niambukize roho ya maombi. Inakuja, inakuja, inahesabu 1 mpaka 5. Nguvu ya Mungu inakuwa kubwa. Wewe jiandaa, ina mikono yako juu. Yatadadadadada, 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 yatadadadadada. Amesema yeye mwenye kiu na aje.
Yeye mwenye kiu, ni yule tu mwenye kiu ndiye atakayeamsha leo, yule tu mwenye kiu ndiye atakayeamka leo katika jina la Yesu. Nisaidieni hivi viti, nisogee nyuma hivi viti, nisogee nyuma, nisogee nyuma, sogea nyuma hivi viti, nipelekeni nyuma hivi viti, sogea nyuma. Naomba kila mtu aje mbele, sogea hapo mbele hapo, njoo mbele hapo, njoo mbele hapo, praise wote mje hapo mbele.
Kuja huko, kuja huko. Sharamakayaba, ramakosa. Hebu wote mbele. Umeimba praise miaka 3, hakuna mabadiliko, hakuna mafanikio, uko pale. Leo unatoka kutoka, leo unahamisha maisha. Haya, hapana, hatuimbi tu ili usikie sauti, tunaimba ili kusikia nguvu ya Mungu itoke. Kama unaimba unaishia kuimba tu, lakini hakuna uponyaji kwenye sauti yako, wewe unatania, unatania, unatania. Wainjilisti, nimesema wote mbele hapo, wote mbele hapo, wote mbele hapo, wote mbele hapo. Tarajia kitu kwa Mungu, tarajia, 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 tarajia kanisa. Kuna muda Mungu ashuka mahali hapa. Wachungaji msaidie mje nyuma ya watu. Muda Mungu ashuka mahali hapa. Sasa Mungu ameniambia waambie wachungaji, yeyote atakayekuja kwenye hili kongamano hatakusumbua tena. Na kama watu wawili watie moyo ya kwamba ukihitaji watu wasikusumbue tena, waambie waje hapa. Ili siku mbili waje hapa, waje hapa. Nimetuma kutengeneza, nimetuma kuosha, nimetuma kurejesha. Kuna karama zimeibiwa, zimebadilishwa leo. Kuna vipawa vimeibiwa, leo vimerudishwa leo. Natangaza kwa jina la Yesu. Hadi hapa, ina mikono yako juu. Yaso Samueli, yes, haujawahi kunena kwa lugha. Unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu jiachie, jiachie, jiachie tu. Acha kuwaza mambo yako. Acha kuwaza nyumbani. Ruhusu uwepo wa Mungu ndani yako. Ruhusu, ruhusu.
Niamshe, niamshe. Usiombee watoto, usiombee kazi yako, mwambie Mungu niamshe kwanza. Mungu akikuamsha, kuna fursa za kibiashara usione leo, ila ukiamsha utaziona. Wafanyabiashara mahali hapa leo wanainuka, wafanyabiashara wakubwa kutokea mahali hapa wanainuka, watu wakubwa wanainuka, waimbaji wakubwa wanainuka, wainjilisti wakubwa. Wow! I command, I command. Nimehesabu 1 mpaka 5. Watu niachie, niachie tu, niachie tu. Sitakugusa, lakini Roho Mtakatifu.
Repasaka. Ikasia. Osakataya. Nani alikwambia ubaki hapo? Huwezi ukabaki hapo.
Wote mshikane mikono, wachungaji na watu
Parabosa. Yarabosa.
Mungu atakaamshe kanisa.
Ikarabasa.
Nataka tulie Mungu.
Yatasaka.
Tumwambie Mungu, Mungu amsha kanisa.
Yarabasa. Yarabosa.
Uanze na mimi.
Matosia.
Usijiweke kwamba wewe uko smart.
Ikarabasa.
Hata kama unanena kwa lugha.
Yarabasa.
Mwambie Mungu niamshe tena.
Iya.
Mwambie Mungu niamshe tena.
Iya.
Mwambie Mungu niamshe tena.
Iya.
Mtu akinena shika Mwambie Mungu niamshe tena.
Iya. Iya.
Mama, na kuona muda wote umenyamaza kimya.
Iya.
Kimya. Una matatizo ya kutosha, unayaona, lakini bado upo kimya.
Oh. Oh. Oh.
Usipoamua kuyakataa, wewe mwenyewe utaua unaua.
Oh. Ule upepo uvume tena.
Huu ndio muda wa kupona.
Ule upepo uvume tena.
Uponyaji wako upo kwenye kinywa chako.
Utakuwa siku za mwisho, asema Bwana.
Ukiendelea kununa nuna zenyewe.
Tamwagia Roho wangu.
Shalabakata.
Yarabasaka. Yarabasaka.
Shalabakata.
Rabosiaka.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Yeah.
Iko mahali hapa. Usikubali. Biblia inasema yeye mwenye kiu na aje anywe.
Yeah. Yarabosia.
Ni yule tu mwenye kiu ndiye atakayejaa.
Yarabosia.
Wakishangaa shangaa utabaki hivyo hivyo. Tutamaliza kwa uko hivyo.
Yarababa.
Lakini yule mwenye kiu atajaa. Atajaa, atajaa. Mwambie Mungu nina kiu, nina njaa. Sijawahi kunena kwa lugha. Mwambie Mungu leo nataka ninene katika jina la Yesu. Na wakati huo nguvu ya Mungu inashuka kwa mara ya pili mahali hapa. Mungu anaenda kuamsha kanisa. Wewe unapotoka mahali hapa, nakwambia hautakuwa mtu wa kawaida. Unapoondoka ule mlango ule pale, hautakuwa mwombaji wa kawaida. Mimi sikuja kuhubiri hapa, sikuja kukuhubiria. Umesikia injili nyingi sana, umehubiriwa sana. Mimi nimekuja kukuamsha, nimekuja kuambukiza roho ya maombi, nimekuja kuambukiza roho ya maombi ndani ya kanisa.
Roho Mtakatifu, Ay, niweke
Lazima badiliko litokee. Badiliko lazima litokee. Badiliko lazima litokee.
karibu nawe wewe, ndani yako nirejeshe
Badiliko. Rebosa.
furaha ya wokovu.
Rebosa. Anoseka.
Baba, nafsi yangu ya kutama.
Yemanasia. Basotaka. Makasia.
Tupeleke, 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 tupeleke. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Mungu aliniambia ya kama mwanangu Ifakara, ninaenda kurudisha vitu vilivyoibiwa ndani ya watu. Mungu ameniambia hivyo. Biblia inasema kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wamefichwa kwenye mashimo, wala hakuna asemaye rudisha. Akaniambia, mwanangu, nimekupa mamlaka, nenda karudishe, nenda karudishe. Ameniambia nirudishe Mungu Ifakara. Neema ambazo zimeibiwa juu ya kanisa, juu ya maisha yako, Mungu ameniambia karudishe, nimekupa ufunguo. Ina mikono yako juu, weka macho, weka mikono yako macho, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Shana na na na. Nataka uwaze yale ambayo umeyapoteza. Kuna mtu uko mahali hapa unatamani kumtumikia Mungu sana, lakini kuna vizuizi kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye ukoo, kwenye uchumi vinakuzuia. Una kiu sana kumtumikia Mungu, unatamani kuamka kuomba unashindwa, unatamani kufunga na kuomba unashindwa. Mungu ameniambia anarejesha leo, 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 anarejesha ile kiu ya kuomba, ile kiu iliyopotea. Ulikuwa ni mwombaji mzuri sana siku za nyuma, lakini leo umekuwa mkavu. Hata ukianza kuomba hujui uanzie wapi. Unaanza, Mungu nianzie kuomba wapi? Unakosa namna ya kuomba.
Rejesha kwa jina la Yesu. Anauliza, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Shala kota baya gada baba. Rema hando skoparaga. Mungu ameniambia anataka aagushe vipawa. Kuna watu ambao kuna dhambi wewe kuifanya, ile dhambi ikakausha karama fulani, ikaondoa kiu ya Mungu ndani yako. Inawezekana ulifanya kama kusudi au bila kutarajia, ukashtuka.
Ushafanya dhambi. Na hasa moja ambayo Mungu ameniambia iliyopoteza vipawa vya watu wengi ni dhambi ya zinaa. Ameniambia hii roho Ifakara imeharibu sana kanisa, imelinyonya nguvu kanisa, halina nguvu tena ya kuomba. Watu walikuwa wanaomba zamani, lakini alipoanza kujiingiza kwenye masuala ya dhambi hii, yakaua kabisa mambo yote yaliyoko yake, yakaua kabisa, akatoa. Mungu ameniambia nirejeshe, ameniambia nirudishe. Inawezekana maisha unayopitia, kuna mapito unayopitia, mambo mazito mazito yamekufanya upoteze kila kumtumikia Mungu. Inarudi leo, inarudi leo, inarudi leo. Kuwa tayari, wewe kaa tayari, kaa tayari. Kuna wafanyabiashara kubwa mahali hapa, Mungu anawainua leo, anawainua leo. Wafanyabiashara kubwa mko hapa, Mungu anawainua leo, anawainua. Unapotoka hapa hautakuwa tena mtu wa kawaida. Kuna biashara, kwenye kazi, wengine mnapitia vitu kwenye kazi, hiyo vitu inaondoka, inafutika leo, inakuachia leo, yanakuachia, inakuachia. Watu amini, amini yao kwambia haya, hata kama wewe amini yao kwambia mimi, yaamini haya. Ina mikono yako juu, alafu rudia maneno haya kwa sauti ya kumaanisha, sauti ya hasira. Ongea kwa sauti ya hasira. Nimesema hivi, haya sio ile maombi ya kanisani kwenu, sio ile maombi ya kanisani kwenu, sio haya, sio haya, sio haya. Haya ni mengine, haya ni ya kuamsha. Unapoenda kule kanisani, unaenda kuamsha wengine, lazima uamkie mahali hapa ukiwa tayari. Naomba toa sauti yako kama ilivyo, acha kunong'ona. Ikitokea hatari mahali hapa, utapiga kelele ya ajabu, lakini kwa Mungu unaomba Baba, katika jina la Yesu. Acha utani, acha utani. Nisikilize, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza haupendi ufanikiwe mwanangu, haupendi upige hatua yoyote. Shetani hajawahi kukuwazia mema. Ninapokuambia omba, unanong'ona, shauri yako, shauri yako, shauri yako. Nikitoka hapa siku ya kesho, hunioni tena mahali hapa, hunioni kabisa.
Nyunyiza, nyunyiza.
Kuna nguvu ya thamani ya mtu ndani yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu, hakuna ishara na maajabu. Biblia inasema kama mtaweka mikono juu ya wagonjwa, wewe unaweka mikono juu ya wagonjwa, unamuongezea ugonjwa. Yaani badala ya apone, unamuongezea ugonjwa. Roho kataa. Mwambie Yesu, umeniita kama mtumishi, sitaki nibaki mtu wa kawaida. Hata mimi sijafika. Leo nataka nianze kuomba. Mwambie Mungu niamke. Mimi sijaamka. Nataka niamke. Usiangalie cheo chako. Uwe mchungaji, uwe askofu. Mwambie Yesu, ili saa ya uamsho, ili uamsho utokee, lazima nianze mimi kwanza. Niamshe kwanza mimi. Usimwombee mwingine, usiliombee kanisa. Jiombee wewe. Mwambie Yesu, niamshe mimi. Ninapotoka mahali hapa, nikiweka mikono kwa wagonjwa wanaachiliwa. Nikitamka neno lina nguvu. Amesema nanyi mtapokea nguvu. Usikubali kuwa mtu, usikubali tu kuwa muumini wa kukaa tu kanisani na kuondoka. Haujaokoka ili ukae tu kanisani. Umeokoka ukamdhihirisha Yesu. Nenda kamdhihirishe. Baada ya kutoka hapa, nenda kamdhihirishe Yesu huko mtaani. Ukikutana na mgonjwa, bandika mkono na afungue. Leo unapokea nguvu, leo kuna juu. Hiyo nguvu inakuja, hiyo nguvu inakuja, hiyo nguvu inakuja. Restoration. Naiona nguvu ya urejesho. Restoration now, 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 now. Wote achia yako. Biblia amani kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka umaanishe. Nataka umaanishe. Nitakaposema anza kupiga kelele, mwambie Yesu niamshe. Piga kelele moja kupiga. Hiyo nguvu inaenda mpaka nyumbani kwenu, inaenda kama familia yako. Kuna ndugu wako wanaumwa, wanaachiwa sasa hivi. Sasa kama unaipenda familia yako, omba sasa hivi. Nitakwambia ongea haya maneno. Hata kunong'ona, omba kwa sauti, piga kelele sana.
Yes. Yes.
Watu wa media, sijui kama huko mbele mko mnachukua.
Yeah.
Mara mko nyuma tu. Sijui ile kamera nyingine ni ya nini.
Yes.
Sasa tu mtuchukue migongo, mje na huko mbele.
Yes.
Tumewalipa hela nyingi. Wacha masiara. Ina mikono yako juu.
Yes.
Shana kotala bahande.
Yeah.
Mando sikara bahanda.
Yarantosia.
Shana maneno. Mungu ataka arejeshe kila kilichoibiwa.
Namaka.
Kina sasa hivi kinarudishwa.
Sakataka.
Huduma iliyoibiwa, iliyolala inaamka sasa hivi.
Antos.
Ina mikono yako juu.
Sikata. Antos.
Sema, ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hebu jaa hasira, jaa hasira, ongeza hasira, ongeza hasira. Usimwonee huruma shetani. Ameshika ndoa yako haina amani muda wote. Ameshika watoto wako hawana amani. Watoto wako hawaeleweki. Umezaa watoto mwenyewe unawajutia. Mwambie leo nataka uingie reba. Nitakapomaliza kuomba hapa, kuombesha kila mmoja ingia. Kina mama mnafahamu mkiingia reba inakuwaje? Sasa nataka ile hasira ambayo uliingia nao, ulikuwa nao kule reba, yale maumivu.
Yes. Yes. Haya barakaba.
Nataka yule mtoto uliyemzaa kwenye mwili mzae rohoni sasa hivi.
Antos. Haya ya. Yes.
Nataka mzae kwenye roho sasa hivi.
Yes.
Ile huduma kubwa unayoiona kubwa mbele yako, uinjilisti mkubwa, uimbaji mkubwa, nataka uizae.
Yes. Haya kapara. Bwana Yesu.
Nikikuruhusu anza kuzaa, zaa kweli kweli.
Bwana Yesu. Haya kata.
Wachungaji, usirizike na waumini 50, 100, 200.
Yakata. Ya baraka. Saima.
Ifakara imejaa watu wengi sana hawajaokoka.
Yarataka.
Mtamshangaa mchungaji, lipiwa kwenye huduma yangu, chochote kile kilichoibiwa kwenye uzao wangu, ninatangaza fire!
Kilichoibiwa kwenye huduma yangu, chochote kile kilichoibiwa kwenye uzao wangu, tangaza fire.
Maanisha, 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 maanisha.
Ay, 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 ay.
Na maanisha, maanisha.
Rapasa.
Acha kunong'ona, maanisha. Sema fire!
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 Huduma iliyokufa ndani yangu ninaiamsha, naiamsha, naiamsha, naiamsha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huduma iliyokufa ndani yangu ninaiamsha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baraka zilizoibiwa za maisha yangu, za familia yangu, ninatangaza njoo, njoo, njoo.
Baraka zilizoibiwa ya tangaza
Kila aliyechukua maisha yangu ninayarudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kila aliyechukua maisha yangu jina la Yesu.
Njoo, njoo, njoo. Familia yangu, familia yangu, uzao wangu, kokote ulikofichwa na wachawi na mizimu ya Ifakara na mizimu ya Morogoro, ninatangaza fire, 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 fire.
Familia ya sawa kote ulikofichwa na wachawi na mizimu ninatangaza fire, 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 fire.
Kila mashitaka ambao shetani umenishtaki kwa sababu ya makosa niliyofanya, ninakutangazia ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo msalabani nimepona.
Kila mashtaka umenishtaki kwa sababu niliyofanya, nakutangazia ya kwamba Yesu Kristo msalabani nimepona.
Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo msalabani nimesamehewa.
Yesu msalabani nimesamehewa.
Sasa ewe shetani uliyeshika uzao wangu, uliyeshika watoto wangu, uliyeshika kanisa langu, uliyeshika huduma yangu, uliyeshika mafanikio yangu, ninatangaza fire, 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 fire.
Sasa uliyeshika uzao wangu, uliyeshika watoto wangu, uliyeshika kanisa langu, uliyeshika huduma uliyeshika mafanikio ninatangaza fire, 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 fire.
Shetani, achia familia, achia familia yangu, achia familia yangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia afya yangu sasa hivi, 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 sasa hivi.
Yeah. Achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia afya yangu sasa hivi, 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 sasa hivi.
Anza kuvunja na vunja, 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 haribu, haribu, tumia vitendo, tumia vitendo, jasia, jasia, tembea, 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 wewe, tembea, tembea, usimame, tembea, tembea, hebu haribu hiyo mizimu iliyoshika familia yako, wewe shetani uliyeshika ukoo wa Gabriel, ukoo, achia, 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 achia. Koratete zamana, achia, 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 uliyeshikilia maisha yangu, uliyeshikilia mwili wangu, achia haraka, niachia haraka, niachia haraka, omba, omba, vunja, vunja, niachia haraka, niachia haraka, uliyeshikilia vifungo vya miguu yangu, achia, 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 kaka, yakata, washa moto, washa moto, za, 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 ingia reba, ingia reba, ingia reba, ingia reba, za familia yako, za uzao wako, washa moto, washa moto, washa moto, bado, bado, kinara bado, ongeza moto, ongeza, Shakata. Mama tembea, tembea, tembea. Shakaba. Lakotokoto. Tembea, tembea mama.
Riko sakatia basia.
Shakadagada, yagadagada, yagadagada. Hebu washa moto. Hao watu waliozuia kanisa kuongezeka, kanisa kuongezeka. Vunja, haribu, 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 haribu. Shakata, shakata, shakata. Ongeza moto, ongeza, ongeza moto, ongeza. Familia yako tembea, zunguka, zunguka. Tembea, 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 tembea. Shakata, yakata. Shetani achilia familia yangu, achia familia yangu, achia familia yangu, achia familia yangu, achia, achia zangu, achia mke wangu, achia mke wangu, achia mke wangu. Ombea mwanao, ombea mume wako, ombea mtoto wako, mai mama, ombea mume wako, ombea mchumba wako. Ayayaya, washa moto, washa moto, za za za. Hiyo kanisa watu wengi, wachungaji zaidi makanisa ni watu wengi. Za za za, tangaza ya kwamba waumini popote waliko, na waita, na waita. Shakata, rakata, yakata, shakata. Washa moto, washa moto, bado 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 bado.
Kwa jina la Yesu.
Rakata, ongeza moto, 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 ongeza moto. Achia familia yangu, achia familia yangu, achia familia yangu, achia mume wangu, achia mwanangu, achia mwanangu. Shetani achia, achia Ifakara, achia kanisa, achia kanisa, achia mwanangu, achia baba, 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 baba. Alakakata, lakosakata, yadabahadaba. Mwambie Yesu, niamshe, niamshe, niamshe Yesu, nipeleke Kenya, nipeleke Ulaya, usirizike kuimbia Tanzania. Amesema mtakuwa mashahidi wangu Samaria, Samaria, Yerusalemu, hata misha nchi. Usikubali kuimbia Tanzania, usikubali uishie Tanzania, usikubali. Mwambie Mungu, huduma yangu inaenda, inaenda, hapo. Yagadalaba, yagadalaba, yagadalaba. Jesus.
Bwana Yesu. Oh. Zimeshindwa. Oh. Kwa jina la Bwana Yesu.
In Jesus' mighty name.
Nguvu za giza zimeshindwa.
Una ugonjwa ulioshindikanika, njoo.
Yerabusiama. Yekotia
Una ugonjwa ambao umeshindikanika. Nasema huu ugonjwa huu nimekaa nao miaka mingi, njoo.
Giza
Njoo mbele hapa. Iwe kansa, iwe chochote, njoo.
zimeshindwa.
Unajua mimi ni ugonjwa serious kabisa.
Jina la
Wa serious. Usiniambie homa, homa inapona sasa hivi.
Yesu.
Una ugonjwa wa miaka mingi, njoo mbele.
Utasa
Una utasa, ugumba, kansa, ukimwi, njoo hapa.
kada kipatadoski rimatata kelibos eraskobina manderibu sharama keliboko
Njoo mbele hapa. Njoo mbele hapa. Yale ambao wanadamu wanasema hawezi kuponya, Yesu anaweza. Nimemwombea mtu mwenye ukimwi kwenye simu na akapona hapo hapo.
ika ara.
Njoo mbele hapa. Na sikumgusa. Njoo mbele hapa.
Iya.
Una ugonjwa ambao umekutesa miaka mingi, muda mrefu, njoo.
Rapasakata. Ritusiama.
Ambao umeuchoka, yani una madonda ya tumbo, si vitu kama, una pressure, njoo mbele hapa, njoo.
Ushindwe. Yerabosakata.
Njoo hapa.
Je, wewe ushindwe na nini?
Mimi nikitoka hapa unioni tena. Wewe jishauri tu.
Irabasa. Yesu taka. Je, wewe Mungu
Mama njoo mbele hapa.
Irabababa.
ushindwe na nini?
Yantosiama. Ratosikata.
Je, wewe Mungu
Rapasakata.
Nilimwambia Mungu hivi.
ushindwe na nini?
Subiri kidogo. Nilimwambia Mungu hivi. Popote nitakaposimama, yeyote hata utakayemleta, hata kama amekufa, ila ukimleta mahali nilipo, ukiruhusu aingie kwenye mlango nilipo, lazima afufuke. Kama Mungu anaona hawezi kumponya mtu, asimlete mahali nilipo. Ila aliyekuja na chochote, changamoto yoyote nilipo, akaja akafika, amequalify kupona.
Naomba nikutie moyo sasa hivi, yani sio kesho, now, sasa hivi unapona.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Sasa hivi njoo. Naomba mic. Naomba mic. Mama sogea.
Yesataba.
Shida yako ni nini?
Shida yangu ni miguu.
Eh?
Miguu.
Miguu na macho.
Na macho.
Miguu inafanyaje?
Mguu hauna nguvu.
Umekufa ganzi. Kitu kingine?
Upande wote unawaka moto.
Huu upande.
Upande siulali.
Haulali. Kwa muda gani?
Muda miezi kama 4 hivi.
Miezi kama 4. Ulali huu upande. Mpaka sasa hivi unasikia maumivu. Hebu fanya hivi. Unasikia maumivu? Kuwa huru, ongea. Unasikia maumivu? Bado unasikia? Okay, inua mikono yako. Mikono yako. Niangalie usoni. Sema, ee Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako. Njoo simama nyuma yake. Unaweza ukakaa, mtumishi wa Mungu, tukae. Kwa nidiri na hawa watu. Inua mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Kwa kupigwa kwako mimi nimewekwa huru. Mwili wangu ni hekalu lako. Kwa sababu ni hekalu lako, ninakukabidhi. Wewe ndiye unayejua maumivu yaliyomo ndani yangu. Sasa Yesu, nimeyachoka. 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 Sasa hivi yananiachia. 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 Nimesema iangalie, fungua macho. Sema yananiachia kila maumivu kwenye ubavu huu na miguu yote yananiachia sasa hivi, sasa hivi, katika jina la Yesu. Aya, una masikio unanisikia. Sitaki kujua umekuja kwa njia gani. Kila maumivu kwenye huu mwili, come out. Nimesema haraka, nimesema haraka. Pia kelele. Na kujua ni pepo. Pepo toka nje. Now, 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 now. Haraka, nimesema haraka, unanisikia? Now, now. Achia babu, achia, achia haraka. Now, now, now. Hey, now. Toka nje. Hey, acha miguu. Acha miguu. Acha haraka, acha haraka. Acha miguu. 1, 2, 3, toka. Come out. Jesus mighty name. I command kila ganzi kwenye huu mguu, kila ganzi, come out. Kisa pepo la miguu, pepo la kifua, toka nje. Haraka, nimesema haraka. Toka nje, toka nje, toka nje. Achia mguu, achia mguu, achia mguu, achia mguu, achia mguu. Haraka, haraka. For now I command kila uvimbe, come out, come out in Jesus. Ninafanya operation kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe maumivu, ninakufutilia mbali now in Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono. Kuwa huru, inua mikono yako juu. Shusha chini, shusha. Alafu jinyoshe hivi. Usiogope, jinyoshe tu. Nyoshe vizuri. Niangalie mimi hapa. Fanya hivi. Yaani geuka hivi. Inama. Inamisha mgongo, inamisha. Usiogope, wewe inama tu, inama, usiogope. Wewe inama, nenda, nenda, nenda. Ndio uzima wako huu. Chukua imani, chukua imani. Chukua imani, chukua imani. House Jesus. Inama, wewe inama tu, inama, usiale, inama, inama. Inamisha kichwa, nenda hivi. Shuka chini, inama. Inama, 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 inama. In Jesus mighty name, you are healed from now. Inuka. Inuka. Yesu Kristo, ninaruhusu utukufu wako kwenye huu mwili katika jina la Yesu aliye hai.
Unasubiri nini? Unasubiri nini? Unasubiri nini? Come out! Inaruhusu utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mama katika jina la Yesu wa Nazareti. Hebu binya binya mwili wako. Binya binya kabisa, binya binya. Kwa nguvu, usiogope wewe, binya binya. Pandisha miguu hivi. Kanyaga chini kwa nguvu, kwa nguvu. Kwa nguvu, usiogope, kanyaga tu. Kanyaga kwa nguvu. Kanyaga. Unasikiaje? Unajisikiaje? Eh? In Jesus' mighty name. From now you are free. In Jesus' mighty name. Ninakutangazia uhai kuanzia sasa. Hakuna giza tena litakalotesa maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema amina kanisa. Sema amina kubwa. Pigie Bwana Yesu makofi. Mama, shida nini? Nini? Naomba mic, naomba mic nimsikie. Nini?
Nasumbuliwa na BP.
BP. Ilikuwa inafanyaje?
Ilikuwa inaenda
Inapanda.
Inapanda panda.
Unajisikiaje sasa hivi?
Wakati mwingine naona kama vile kama mapigo yanaenda.
Okay. Shika kwenye kifua chako. Sema Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Bwana Yesu, kupigwa kwako Mimi nimepona.
Huu ugonjwa sio wa kwangu, Na urudisha kwa shetani sasa hivi.
Huu ugonjwa sio wa kwangu. Ninaurudisha kwa shetani Sasa hivi.
Moja, wewe sema tu moja, mbili,
Moja, mbili.
Unasubiria nini? Haraka. Haraka, toka, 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 toka. Toka nje. Nimesema haraka, haraka, haraka. Wewe pepo na toka nje, toka wewe, toka. Toka, toka. Nimesema haraka, nimesema haraka. Haya, moja. Nahesabu moja mpaka tatu. Nguvu ya Mungu inakuja juu yako. Unapigwa. Haya, moja. Kabla sijafikisha tatu, umechomoka. Moja, mbili, tatu. Hey, wewe, au sio? Wewe umekaa. Amesema nini? Ugonjwa gani? BP, kumbe ni pepo. Toka nje. Haraka, toka, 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 toka. Nimesema haraka. Toka nje, toka nje. Acha kifua hicho. Acha haraka. Acha haraka. Acha. Piga kelele, piga kelele. Piga ondoka, piga ondoka, piga ondoka. Piga ondoka, piga ondoka. Saka, toka, toka, giza, toka. Acha ukae mguu kifuani. I command in the name of Jesus. Ninakung'oa kama unavyong'oa huu mkono, unang'oka na wewe na maisha yake yanarejeshwa. Moja, mbili, tatu, out! Haya, sogea hapa. Haya, fanya hivi, jisikilize. Pumua kwa nguvu. Unasikiaje? Unasikia vizuri?
Yesu ameniponya.
Eh?
Yesu ameshaniponya.
Amekuponya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Njoo, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. I command the name of Jesus. We giza usirudi tena. Toa mkono, toa mkono, toa mkono, toa mkono. We giza, we giza wewe. We giza wewe. Wewe usirudi tena. Kuanzia leo usirudi tena. In Jesus' mighty name. You are free from now. Thank you Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi. Mama, shida nini? Kifua kimekusumbua kwa muda gani?
Mwaka na nusu.
Mwaka na nusu. Huwa unasikiaje?
Unapofika msimu wa baridi, mvua, napata changamoto.
Unapata changamoto. Unajisikiaje sasa hivi?
Kwa sasa hivi najisikia vizuri.
Weka mkono kifuani. Niangalie usoni. Aya, ninakuhesabia 1 mpaka 3. Umeshamwachia. Umeshamwachia. 1, 2, 3. In Jesus' mighty name.
Ninakufuta kwenye kifua hicho na usirudi tena kuanzia leo. Una masikio unanisikia? Sauti yangu haizuiliwi na ukuta wala umbali. Kokote ulikoweka maisha yake, I turn it name of Jesus. From now you are free. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Mama, shida nini? Vidonda tumbo. Ukibinya unavisikia. Okay.
Kama kuna baridi najisikia tumbo linauma. Wakati huo nilikuwa sijagundua. Toka mwaka jana ndio nilienda kupima, wakasema una vidonda vya tumbo. Utakuta wakati mwingine naharisha, sielewi kama ni nini, basi nilipopima wakasema
Okay, sawa. Ukibinya unasikia maumivu.
vinauma tu. Yaani utakuta vidonda vya tumbo vinachoma tumboni, sio kuminya.
Okay.
Nikiminya haviumi, ila kuna dalili kama kuna baridi naona tumbo linauma.
Unasikia? Okay. Shika tumbo lako. Tayari Yesu ameshakusikia. Sema Bwana Yesu, shika tumbo lako, shika tumbo lako. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo,
Bwana Yesu, kuanzia leo mimi sio mgonjwa, mimi sio mgonjwa.
mimi sio mgonjwa. Mimi sio mgonjwa. Kwa kupigwa kwako msalabani, umechukua madonda ya tumbo.
Kwa kupigwa kwako msalabani,
Umeyachukua madonda ya tumbo na kila takataka
umechukua magonjwa ya tumbo na kila takataka cha shetani kwenye maisha yangu zimeondolewa katika jina la Yesu.
za shetani kwenye maisha yangu zimeondolewa katika jina la Yesu. Kama alivyokiri ya kwamba hakutaki, nami nakutoa, nasimama kama kuhani wake sasa hivi na kutoa kwa jina la Yesu. Usirudi kwenye tumbo hili tena. Nalitakasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mshike tumboni. Haya, niangalie. Haya, toka. Toka nje. Toka nje, nimesema toka nje. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Toka nje haraka, nimesema haraka. Toka nje. Naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, moto, naruhusu moto, moto, naruhusu moto, moto. Pia ondoka, pia. Toka, toka, toka. Achia kizazi hicho, achia kizazi. Chochote ulichomwisha na kitoa. Haya, haya, haya moto, haya moto. Napitisha moto, moto, napitisha moto, moto. Napitisha. Touch. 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 Nakifungua kizazi hiki. Nafungua tumbo. 1, 2, 3. Na choma moto. Inaanza 1, 2, 3. Come out in Jesus mighty name. Wewe giza uliyeshikilia maisha yake, unataka kuharibu ndoa yake, na kutangazia moja, moja chini, moja, na kutangazia kuanzia sasa haumshiki tena, huna kibali tena kwenye maisha yake, na kutoa kwenye giza kwa jina la Yesu. I command from now, nakitakasa kizazi chako, nakitakasa kwa damu ya Yesu. Naruhusu utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu, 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 utukufu. Naruhusu utukufu kwenye tumbo hili, kwenye kizazi. Haya, haya, haya. 1, 2, 3, 4, 5. Come out. I command fire. Natangaza moto kwa jina la Yesu. Narejesha ndoa yako, narejesha furaha ya ndoa yako sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Kila ulichoishwa na kitoa, na kitoa, na kitoa, kila kifungo ulichofungwa na mizimu ya ukoo wenu, na kutoa kwenye mizimu ya ukoo wako na kurejesha kwenye nuru ya Kristo. Haya, unahesabu 1 mpaka 3, unaachiwa wewe na kila kilicho chako. Haya, 1, haya 2, 3. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yesu amekurejeshea yote yaliyokuwa yamepotea ndani yako. Kanisa, pigia Yesu makofi. Yesu amekurejeshea yote aliyokuwa umepoteza, yote yaliyokuwa hayako sawa, na kesho utatoa ushuhuda mkubwa sana mahali hapa.
Naiponya familia yako na chochote, naponya kizazi chako, naponya maisha yako yote kwa damu ya Yesu Kristo. In Jesus' name I pray. Amen. You are free. Mama, kuwa na amani. Nenda kafanye mambo ulikuwa ufanye, sawa? Yesu amekuponya. Sogea mama hapo. Pumu. Lina muda gani? Miaka 3. Huu inakuwaje? Wewe upumue. Sasa hivi unajisikiaje? Hebu hema mara tatu kwa nguvu. Mara tatu. Moja. Hema kwa nguvu mama. Nimesema mara tatu. Moja. Mbili. Toka nje, toka nje. Toka nje, nimesema toka nje. Inua mikono yako. Toka nje, nimesema haraka. Nimesema haraka, toka nje, toka nje, toka nje. Naruhusu moto kwenye kifua hiki. Naruhusu moto. Naruhusu moto. Naruhusu moto. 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 Napenyesha moto, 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 moto. Achia, achia haraka. Kifua hiki achia. Nimesema haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. 1, 2. Naruhusu utukufu wa Mungu, naruhusu hicho kilichomezeshwa hicho unakitoa. Unakitoa. Nimesema haraka, nimesema haraka. Naruhusu utukufu wa Mungu juu yako. Naruhusu utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu juu yako. Naruhusu, naruhusu, naruhusu. In Jesus mighty name. Biblia imesema kwamba nitaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na muone wewe pumu, una masikio unanisikia, unaitaka kuharibu hatima ya binti huyu. Kuanzia sasa mimi nakutoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninahesabu 1 mpaka 3, usiwepo tena kuanzia leo. Haya, usafisha mfumo wa uponaji. Jesus, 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 power, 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 power. Power. Haya, niangalie. Pumua sasa mara tatu. 1, 2, ongeza tena ya tatu, ya 4, ongeza tena ya 5, ongeza tena ya 6, ongeza tena ya 7, ongeza tena ya 8, ongeza tena ya 9, ya mwisho. Pigie Bwana Yesu makofi. Kuanzia leo, weka mkono kifuani. Kuanzia leo upo salama. In Jesus mighty name. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Okay, ni bibi yako, mama mkwe. Okay. Shida ipo kwenye ini. Shika tumbo lako. Baba katika anaitwa nani? Mwana Manumba. Yupo hospitali gani? Bugando. Baba, katika jina la Yesu, kwa imani ya binti huyu Mwana Manumba, kokote uliko, nalikamata hilo ini kwa damu ya Yesu, nalitakasa na kulisafisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kupitia binti huyu ninaruhusu utukufu wa Mungu juu ya maisha yako kokote uliko. Ninaruhusu utukufu wa Mungu juu yako. Ninaruhusu utukufu wa Mungu juu yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nalitakasa hilo ini kwa damu ya Yesu. Huo mshono wa upasuaji ninaufunika kwa damu ya Yesu Kristo. I command power kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, mama amewekwa huru. Na kwa imani ya binti huyu, kesho atatoa ushuhuda ya kwamba Yesu amemponya. In Jesus mighty name I pray. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimesema sijaja kuhubiri hapa. Umehubiriwa sana. Amen. Nimekuja kuiamsha roho yako. Huu ni utangulizi. Mwambie mwenzako huu ni utangulizi. Hatujaomba bado. Mwambie hatujaomba bado. Yaani bado, yaani hapa ndo haya ni maombi ya kushukuru. Amen. Ni maombi ya nini? Haya yalikuwa ni maombi ya kushukuru. Sasa baadaye usiku ndio tutaanza kuomba. Haleluya. Nisikilize. Wewe mtu utakayekuwa serious kwa hizi siku mbili. Hizi siku ngapi? Hizi siku ngapi? Hizi mbili hizi. Hizi. Ninakuhakikishia Yesu wako watamjua. Amen. Yesu wako kuna watu watakuja waseme hakika una Mungu. Watakuja tu, sio mbaya. Hata wiki ijayo haitapita. Watakuja wakwambia huyo Yesu uliye naye ni wa ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kanisa, Mungu analia. Analilia kanisa la Ifakara. Ni saa ya kuamka. Kuna mambo Mungu anatamani kuyafanya makubwa ndani ya kanisa la Ifakara. Sijataja ni kanisa gani, nimesema ni kanisa la Ifakara. Ninaposema kanisa, sisemi hili jengo na kusema wewe. Simaanishi jengo na viti na kusema wewe. Kuna mambo Mungu atamani kuyafanya sana ndani yako, lakini uko busy sana na mambo yako. Uko busy sana na mambo yako. Hata wanaohisi wanamtumikia Mungu bado hawajamtumikia Mungu. Hasa wanaosema wanaomba bado hawajaomba. Mungu anatuhitaji kwenye chumba cha maombi, kanisa la Ifakara. Kuna miujiza mikubwa Mungu amekusudia kuifanya ikiwa kanisa la Ifakara tutaanza kuomba. Kuna mambo ya ajabu Mungu atayafanya kwenye maisha ya mtu mmoja ikiwa kanisa la Ifakara litaamka kuomba, litamtafuta Mungu. Tunalia sana kila siku, uamsho, uamsho. Uamsho hauanzii kwa watu. Uamsho unaanzia kwangu, unaanzia kwako. Huwezi, Mungu ameniambia hivi, kanisa mnalia sana, mnaomba Mungu uamsho, tunaomba uamsho. Ila hata wanaomba uamsho wamelala. Hawezi kuleta uamsho ikiwa hata anayeuomba huo uamsho utokee yeye amelala. Hatuwezi kuona maajabu ya Mungu akiyafanya. Ukiingia kanisa la leo, nizungumzie jengo sasa. Ni mahali ambapo Mungu anatakiwa adhihirishwe. Mimi nilipookoka na kumjua Yesu, nilimwambia Yesu, sitakuhubiri, nitakudhihirisha. Tuache kumhubiri Yesu, tumdhihirishe Yesu. Hujanielewa? Nasema hivi, acha kumhubiri Yesu, mdhihirishe nani? Yesu. Usituhubirie Yesu wa midomoni. Unajua Yesu anaokoa, anaponya, anafanyaje? Alafu watu wanaondoka na magonjwa. Wewe unamhubiri Yesu au unafanya nini? Unatania. Kanisa, tuache kumhubiri Yesu, tumdhihirishe Yesu. Watu wa mataifa ili wajue kuwa Yesu tuliye naye ni mkuu, lazima wamuone, waone ishara, waone matendo. Sio tuishie tu kuimba ngonjera, Yesu yuko hivi, ukija kwa Yesu anafanyaje? Alafu umo kanisani kuna mapepo ya kutosha. No, Mimi nilishakataa kusali na pepo, nilishakataa. Nilishakataa kuhubiri, nisimame madhabahuni kuhubiri, alafu bado watu wana mapepo humo ndani. Ndio maana kabla sijasimama kuhubiri, sijaanza kuhubiri, unaanza moto kwanza, operation. Leo hii unakuta kanisani watu wanaingia kanisani dakika mbili tu. Yaani ile mhubiri anaposimama hapa akasema leo somo ni hili hapa, nusu ya kanisa wamelala, wamesinzia. Tena wanaota na ndoto. Yaani anatamka tu kichwa cha somo kiko hivi, watu wako. Manake kanisa halina nguvu ya Mungu. Kinachotofautisha mahali hapa na kwenye madanguro ya makahaba ni nguvu ya Mungu iliyomo ndani ya kanisa. Mimi nimeitwa kwenye uamsho, waga sinaga maneno ya kupindisha pindisha. Mimi nina maneno ya kunyoka hivi. Ndio assignment Mungu amenipa. Mungu amenipa assignment, amenipa kazi ya kuwajaza watu hasira ya kumtafuta Mungu. Ikiwa tutakuwa humu ndani halafu hakuna uwepo wa Mungu, hiyo sio ibada. Yaani hiyo maana haina tofauti na guest ambao wapo danguro ambako wako wanacheza huko disco. Inatakiwa tutofautishe kanisa, nyumba ya Mungu na danguro. Tutofautishe nyumba ya Mungu ni ipi, alafu na sehemu ya starehe ni ipi. Hii sio sehemu ya starehe. Hii ni sehemu ya kumpa Mungu utukufu, kumrudishia Mungu heshima, kukutana na nguvu za Mungu. Mtu ameanza Jumatatu, amekutana vitu vingi sana, anakuja kanisani akitarajia kwamba atapata faraja, anaishia kusinzia. Anajua anakuja kanisani akutane na nguvu ya Mungu, lakini anakuta kanisa limepoa liko. Watu wa Mungu, hatuwezi kuona nguvu ya Mungu ndani ya kanisa ikiwa tutaishia kusoma Biblia, tutaishia kuhubiri hili halafu maombi hakuna. Ukiingia makanisa mengi leo wana muda mwingi wa kusifu sana, wana muda mwingi wa kuhubiri. Masaa matatu anahubiri neno, maombi dakika 3 ya kumshukuru Mungu baada ya neno. Hatuwezi kumuona Mungu kwa staili hii. Hatuwezi kumuona Mungu kwa staili hii hata siku moja. Nisikilize. Kanisa ambalo linahitaji uamsho lazima liamke kwanza kwenye maombi. Ukiona maanguko mengi ndani ya kanisa, maana kanisa haina nguvu ya maombi, limelala, limesinzia. Ukiona watu wanaanguka anguka, yaani mtu anaanguka leo, kesho anainuka, kesho anaanguka, kesho anainuka tena, yaani hana maisha, haeleweki eleweki. Fahamu umeshapigwa, umelala, unapaswa amke. Kanisa, tusipoamka na kuomba, nilitarajia nikija mahali hapa, sitaki niseme mengi, lakini nilitarajia nitakuta watu wa kutosha mahali hapa. Sijajua ni uzembe wa nani, lakini Mungu ameniambia hivi, mwanangu, watu watakaokuja hapo wape tu hakika ya kwamba baada ya hii kongamano hawatawasumbua tena wachungaji. Na niombe baba zangu wachungaji, nileteni waumini wenu, waleteni hapa, waleteni hapa. Kama ikiwezekana wapigie simu baadaye kwenye mkesha waje, kuanzia hapo mkesha waje hapa. Hii nguvu ya maombi baada ya hili kongamano, utakapotoka mahali hapa utakuwa mtu wa kawaida. Huwezi kuonewa tena na shetani.
Inafika hatua mtu akisikia neno shetani hadi moyo unakurupuka. Wakati shetani ni kitu ambako unaweza ukakashika hivi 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 hivi. Lakini kama huna nguvu ya maombi ndani yako, shetani utamwona kama baba yako, yaani utamheshimu kama ni mfalme wako, utamwona kama ni master wako. Hii ni saa ya kanisa kuamka. Hii ni saa mwimbaji unapokuja kuimba hapa, usiimbe tu baba, hakuna. Nisikilize. Tofauti ya mwimbaji wa dini wa nyimbo za Mungu na mwimbaji wa dunia ni nguvu ya Mungu inayotoka kwenye maneno. Akisimama Zuchu hapa atakapoimba, kitakachotoka ndani kikiingia kwenye masikio yako kitakufanya ukitoka hapo utafute danga uzini naye, kwa sababu kuna roho ndani ya sauti. Kila sauti unayoitoa kuna roho ndani yake. Unapoona nikisema kwa jina la Yesu au nikianza kuomba hapa, unasikia nguvu ya Mungu. Ni nguvu iliyoambatana na sauti inayotoka ndani ya kinywa changu. Unaposimama kuimba hapa, usituimbie kama ngonjera, usituimbie kama mtu wa mataifa huko nje. Nisikilize, kama utakuja kuimba hapa mbele, mwimbaji, utaimba hapa mbele alafu uwepo wa Mungu usishuke, hauna tofauti na mtu ambaye yupo kwenye stage alafu amevua shati yupo kifua wazi alafu anasema oyo oyo, hamna tofauti. Amen. Kinachotufanya tutofautiane na watu wa mataifa tunavyoimba ni nguvu ya Mungu inayotoka ndani ya vinywa vyetu, ni nguvu ya Mungu inayotoka ndani ya sauti. Usije hapa tu kuimba kama tuimbia mashairi hapa. Imba, uwepo wa Mungu ushuke. Nisikilize, hauwezi kumdhihirisha Mungu hadharani, Mungu ambaye hauna mahusiano naye sirini. Narudia hii sentence. Hauwezi kumdhihirisha Mungu mahali hapa ikiwa unajua mimi ni mwimbaji tu, mimi mwimbaji wa praise pale kanisa la FPCT. Kwa hiyo nikimaliza kuimba pale FPCT, wiki nzima unabugia ugali, unakula, huna muda wa kuomba, huna muda wa kufunga, huna muda wa kuongea na Mungu, uko tu bila zako, unalala saa 2, unaamka saa 2. Alafu unataka uje hapa useme utukufu, alafu watu waanze kulia. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Bwana asifiwe sana. Waimbaji wa mataifa wa duniani hao, akitoka pale stejini, akitoka pale yani akishuka stejini anaenda kufukiza kabla hajapanda kwenye jukwaa pale, aanze kuimba, aanze kufanyaje, watu miroho ya mashetani iwaingie, miroho ya zinaa iwaingie. Usiku kimuuliza ameara makaburini. Alafu nyie kanisa, nyie watu wa Mungu nyie, hivi nyie mnachukuliaje yani kazi ya Mungu nyie mnaichukulia simple eti? Hakuna eneo naliogopa kama madhabahu. Hakuna kitu naogopa kama madhabahu. Ninaposema madhabahu simaanishi tu kusimama hapa na kuanza kuhubiri Mathayo, Ufunuo wa nini. Chochote ambacho nakifanya mbele ya kanisa, uko kwenye madhabahu ya Mungu. Nisikilize. Unataka uwe na matokeo kwenye familia yako, kwenye biashara yako. Yaani unayeshindana naye, anayekuroga kila siku, anayekufanya maisha yako yawe ni ya kuamka na kuinuka, kuanguka na kuinuka. Yeye kila siku saa 8 ya usiku yuko makaburini, yuko hivi, yuko hivi. Alafu eti duka lako lipo karibu na mtu wa dunia ambaye saa 8 ya usiku anaamka anaenda makaburini peke yake, anaanza kuagua ili auze vizuri baadaye. Halafu we saa 8 hiyo upo. Alafu eti kwa sababu umeokoka ndo wateja watakuja. Nakwambia hawatakuja. Hawatakuja, mtu wa Mungu.
Chochote kile ambacho unakihitaji, hakuna mafanikio yasiyokuwa na gharama. Aidha ulipe gharama ulimwengu wa giza au ulipe gharama ulimwengu wa Mungu. Matokeo yoyote utakayoyahitaji ni maamuzi kwenye hizi pande mbili. Upande wa giza, aidha ulipe gharama upande wa giza. Nisikize, hata kama ungekuwa na sauti ukiimba mpaka inzi wanaanguka, kama hauna muda wa kulipa gharama kumtafuta Mungu, utatuimbia kama ngonjera hapa mbele. Usitishiwe na sauti. Sauti hata watu huko duniani wana sauti nzuri sana kuliko hata ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mshawahi kumsikia Boazi akiwa anaongea tu, yani hayupo anaimba, anaongea tu lugha ya kawaida, yani anaongea. Ambapo mshawahi kumsikia Boaz Danken? Mshawahi kumsikia? Ashakuja hapa. Mnaijua ile sauti yake? Katika uimbaji ambao huwa wanatoa mfano kuwa wana sauti ambazo ni za kawaida sana, yani ukipima kwenye viwango vya sauti, yani za chini sana ni Boaz. Lakini kwa nini nyimbo zake zina nguvu ya Mungu? Kwa nini nyimbo zake zina uwepo wa Mungu? Yule baba anaomba, anaomba sana. Yule jamaa akialikwa kabla hajasimama kwenye madhabahu, ana masaa mawili ya kuomba kabla hajasimama hapa kuanza kuimba unastahili kuwa. Ana masaa matatu ya kuomba. Wewe unataka Mungu adhihirike kwenye maisha yako, alafu unakula wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, unafukia tu chakula, unalala saa 2, unaamka saa 2 asubuhi, huna muda wa kuomba. Unataka Mungu aondoe vifungo vya familia. Kuna magonjwa mengine ukiamua mwenyewe kusema ninaamua kumtafuta Mungu, yatakimbia yenyewe. Haina haja mpaka uje uwekewe mkono na mchungaji. Ni wewe mwenyewe ukisema kuanzia leo nimeamua sitaki tena kuona shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ninatamani unapotoka mahali hapa, unapotoka kwenye hili kongamano, nenda kaamshe kanisa lako huko. Nenda kaamshe familia yako. Nenda kaamshe mtaa wako. Ni maajabu sana unaishi kwenye mtaa alafu kuna wachawi na wana amani. Acha niwaambie, mimi nyumbani kwetu ni hapo Dumila hapo. Mimi nikifika nyumbani kwetu, nikifika nyumbani, kuna watu wanahangaikaga sana. Kuna majirani zangu hawalalagi, wakijua Fanuel amekuja kusalimia nyumbani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaishije kwenye mtaa kuna mchawi, halafu yani anajisikia uhuru, yani hana amani yani. Hivi unajisikiaje halafu una Yesu? Uona Yesu wa wapi? Yesu huyu unayemjua mimi? Ni kwa sababu nguvu ya maombi tumelala kabisa. Ili siku mbili zikuamsha katika jina la Yesu. Inatakiwa unapokatiza njia, unapokatiza barabara, yani kama kuna mchawi alikuwa anakuja akatize njia, akuachie barabara upite. Amen. Amen. Amina kanisa. Haleluya. Unapoondoka mahali hapa na kuomba, nenda kamwambie jirani yako, jirani mwambie jirani yake. Natamani kama unampenda muumini mwenzako, mwambie usiku aje, mwambie kesho asikose. Kama unampenda jirani yako hata kama hasariji, mwambie njoo, ni siku mbili tu.
Nikimaliza hapa Jumapili asubuhi na mapema nipo njiani. Hautaniona hapa. Ninatamani uje. Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Muongezee Bwana Yesu makofi tena. Ili kongamano tumedili na vitu viwili. Tumedili na kuamshwa kiroho na kiuchumi. Moja ya eneo shetani amepiga kanisa ni eneo la uchumi. Mungu amenipa kazi ya kuamsha hivi vitu viwili ndani ya kanisa. Amen. Siku ya kesho tutakuwa na mtumishi wa Mungu yupo njiani, Dr. Venelando Miringa. Ni mtu ambaye Mungu amempa neema sana kwenye masomo ya biashara, uchumi na ujasiriamali. Ninatamani unapotoka mahali hapa kwenye hili kongamano, usiwe tu na nguvu ya kunena kwa lugha tu, na nguvu ya hela iamke ndani yako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni semina ya bure kabisa kesho. Yeye ndo ataanza asubuhi kesho. Kesho tutadili sana na mambo yanayozuia sisi kufanikiwa kifedha. Kesho ndio agenda yetu kubwa. Kama unauchukia umaskini kama navyouchukia, usikose kesho. Kama unauchukia umaskini kama navyouchukia mimi, kesho njoo hapa. Amen. Amina. Amina. Lakini pia usiku tutakuwa na session ya moto sana mahali hapa. Kuanzia saa 1 kamili tunaanza mpaka saa 5 tunamaliza. Hatuna ibada ya kuanzia saa 4. Ukija saa 4 shauri yako, tutakuwa tunamaliza. Saa 1 tunaanza hapa. Na kesho saa 2 kamili tunaanza mahali hapa. Asubuhi saa 2 tunaanza. Hatutaki kupoteza muda. Tuna muda mchache sana. Tuna vitu vingi tulivyobeba ndani yetu, lakini muda ni mdogo sana. Naomba hii neema iliyokuja kwako bure kabisa, tumejitoa sisi tuje kwa ajili yako. Hebu hii neema usiipoteze na usiichezee. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ninakutamani sana baadaye ufike bila kuchelewa. Alafu usije peke yako. Nenda kamwambie muumini mwenzako, kamwambie jirani yako. Mwambie usiku tutaomba sana. Usiku tutaomba. Nimesema huu ulikuwa ni utangulizi huu. Yaani hapa tulikuwa tunamshukuru Mungu, Mungu asante kutupa semina. Tulikuwa tunashukuru leo. Kwa baadaye tutaanza kuomba. Amen. Amina. Yaani utaomba mpaka utapike maombi. Ushakuomba mpaka ukatapika maombi. Sasa kuanzia baadaye utaomba mpaka maombi ya kujue ya kwa wewe ni muombaji. Ifike hatua maombi yakisema tunamtafuta muombaji duniani, yaseme mtu fulani anaomba. Yaani kuanzia baadaye maombi ya kujue kwa wewe unaomba. Haleluya. Na tafsiri yetu sisi TRM, the time of revival, tafsiri yetu ya maombi. Tafsiri yetu ya maombi sio kuongea na Mungu. Tafsiri yetu ya maombi, kuomba ni kuomba. Hujaomba, hujaanza kuomba. Hujaanza kuomba, wewe sio muombaji. Huwezi kuwa muombaji ikiwa hujaanza kuomba. Usinidanganye eti mimi ni muombaji ikiwa hujaanza kuomba. Amen. Usitoe kuomba ni kuongea na Mungu. Hiyo ni tafsiri ya kwako. Tafsiri ya hili kongamano, kuomba ni kuanza kuomba. Hiyo ndio maana yake ya kuomba. Kuomba ni kuomba. Tutaomba sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Mtumishi wa Mungu karibu niweze kumalizia.
Haleluya. Haleluya. Shangilie Bwana pale ulipo. Ongeza makofi, ongeza makofi.
Niwaone wenye furaha kwa Bwana. Tupungiane mikono. Inua mkono wako, punga punga punga, ongeza na wapili, ongeza na wapili, mchapie Bwana makofi mengi. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nadhani mtumishi wa Mungu amezungumza. Mimi nikizungumza nitakuwa naongeza chumvi, sio hivyo? Haleluya. Yes. Haya yote yanatokea ili Bwana ayatimize yale ambayo amekusudia kwenye maisha ya kila mmoja mmoja wetu. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata nafasi na kibali kama hiki, tutumike na tuone kuwa Mungu anakusudi na sisi. Asubuhi nikiwa naongoza maombi hapa, niliwaambia wale ambao wamewahi, nikasema maombi ni kuomba mpaka vitu vitokee. Yaani hauachi kuomba mpaka umeona vimetokea. Yaani maombi ni leba. Sawa? Wamama ambao wamezaa hapa wanajua wakienda leba, uchungu hauruhusiwi kukata mpaka mtoto ametoka. Nadanganya? Yaani hairuhusiwi. Ikitokea shida hiyo tunabidi tukukate na mikasi tumtoe mtoto. Uchungu hauruhusiwi kuishi, hauruhusiwi. Unabidi uongeze kasi mpaka mtoto afanyaje? Atoke. Kwa hiyo usikubali, yani usikubali. Shida ni kwamba sijajua, ila shida ni kwamba inawezekana Ukristo umeuchukulia wa kawaida. Ukristo sio wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Yaani tunataka kwa siku hizi mbili uone kwamba wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mwingine tofauti. Yaani sio mtu wa kawaida kabisa. Ni kwa sababu tu kuna vitu ambavyo hujaanza kuvifanya, kuna vitu ambavyo hujaanza kuvitenda, hujaanza kuvitekeleza, hujaanza kuvishughulikia kwenye maisha yako. Pale ambapo utakuwa umeanza kuvifanya, maisha yako hayatabaki ya kawaida. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu akasema, umaskini shida, umefahamu kwamba umaskini ni umerithi kutoka kwa wazazi wako, ndio kinachokusumbua. Unafikiri kwa sababu ukoo wako ulikuwa maskini na wewe ukazaliwa kwenye familia maskini, na wewe basi utakufa kwenye familia maskini. Haujui na wala haufahamu. Umaskini ni teknolojia iliyotengenezwa kuzimu kumharibu mwanadamu. Kwa hiyo umaskini ni kuzimu kwa mwanadamu. Yaani wewe kama ni maskini unaishi na kuzimu. Haleluya. Yule mtumishi akasema kama wewe ni maskini unaishi na nini? Hiyo ni teknolojia. Nisikilize. Ni wewe haujaanza kuamini. Ila ukianza kuamini hautakiwi kuwa maskini. Hautakiwi. Yaani haitakiwi kutokea. Hakuna. Haipo. Haipo. Kiwango cha umaskini kwenye Biblia, kiwango cha umaskini ni kile unaweza kuvaa, unaweza kula, unaweza kulala. Hata kama hutafanya kazi mwaka mzima, wewe unaweza kula kila siku mara tatu. Unaweza kulala mahali pazuri, unaweza kubadilisha nguo na kununua nguo. Hiko ndio kiwango cha umaskini. Kama hujafikia kiwango hiko, yaani hata Biblia yenyewe hujaanza kuishi uhalisia. Kwa hiyo ukiwatafuta maskini kwenye Biblia wana viwango hivi hapa. Huu mwingine ambao wao unaona ni maskini sio umaskini. Sio umaskini, ni teknolojia ya kuzimu. Kwa hiyo umaskini haushindane nao tu kwa kufungua biashara, kwa kuanza hivi, kwa kuuza kile, kwa kufanya hivi. Pia unatakiwa utambue kuwa umasikini unashindaniwa pia rohoni. Unatakiwa upigane nao pia rohoni. Shetani hatakaa hata siku moja akuache upate unachokitaka. Kila kitu kwa muamini kinachukuliwa kwa nguvu. Namalizia. Kila kitu kwa muamini kinapatikana kwa nguvu. Yaani ili mradi umetangaza umeokoka, kila unachokihitaji unakipata kwa nguvu.
Mathayo 11:12. Yesu anawaambia wanafunzi wake, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Yaani hakuna enjoyment, yaani zile raha unazozifikiri utazipata kwenye wokovu, kama hakuna nguvu utaishi vizuri tu na tabu zako, na Yesu atabaki kuwa Bwana na Mwokozi. Usifikiri atabadilika. Kwa hiyo kuna uwezekano ukaishi kwenye shida, mbinguni utaenda kama Lazaro aliishi akiwa maskini, anakula makombo, na mbinguni alifanyaje? Mbinguni utaenda, ila cha moto utakiona kwa shida, kwa tabu. Usikubali. Yaani kuna vitu vingi sana kwa ajili yako. Kwa nini ukubali kizembe? Unakubalije? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Yesu ameshinda msalabani, wewe unakubali vipi kushindwa? Yaani ushindi ni garanti tayari ninayo. Unakubali vipi? Bwana asifiwe sana. Yaani unakubali vipi? Kwa hiyo ninatamani sana tunapokuwa tunaendelea na kongamano hili, Roho Mtakatifu aseme na wewe kwenye maisha yako. Kuna vitu gani ambavyo Mungu alikuonyesha, alikuelekeza, alikuambia, ni shauku ya moyo wako, havijatokea, ni vipi? Vinatakiwa vizaliwe. Vizaliwe, ingia leba, nenda kaombe, omba mpaka vizaliwe, omba mpaka vitokeze. Kama unataka biashara, omba mpaka itokee. Omba. Kama unataka hiki, unataka kile, unataka huduma, omba mpaka itokee. Hairuhusiwi kuacha kuomba haijatokea. Hairuhusiwi, ni dhambi, ni kosa. Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku na wala msikate. Akatoa mfano, alikuwepo mjane mmoja. Yule mjane kila siku mpaka apate. Sheria ya maombi ni kwamba hauruhusiwi kuacha kuomba mpaka umefanyaje? Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo usiseme nimefunga sana, nimeomba sana. Wewe hujafunga. Yaani ukiona hujapokea hujafunga. Ongeza. Anasema mnataka lakini hampati. Kwa kuwa hamjafanyaje? Hamombi. Anasema ombeni. Ombeni nanyi mtapokea. Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafanyaje? Kwa hiyo mimi nikuhakikishie jambo moja. Wewe unaweza usione hivi saizi. Subiri tukimaliza kesho, tukifunga tukiondoka. Kuanzia wiki inayokuja hata ugali hutakuwa na amnao. Ugali utakuwepo ila hutaki kula. Haujui kuna kitu kitakuwa kimeamshwa ndani kinakuzuia usile ugali. Hani hata hamu ya kulala, usingizi unapaa, haupo. Wengine tutaingia kwenye maombi marefu, wiki kadhaa tunafunga, tunamtafuta Bwana. Kuna vitu vitaamshwa ndani yako. Vikiamshwa, fatana na Roho. Anasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa nani? Roho atakuwa na kuongoza, fatana na. Funga. Usijihurumie. Usijihurumie mtumishi, una huo muda. Huu mwili unaohurumia huu utakuwa majivu. Anasema Paulo, hatujajua bado, lakini tunafahamu atakapodhihirishwa Yesu tutafanyaje? Tutafanana naye. Kwa hiyo Yesu akija tutakuwa tuna miili mipya ya utukufu. Utaabishe mwili wako. Wakorinto wa kwanza 9:27, namalizia andiko langu la mwisho. Anazungumza Paulo, anasema nautesa mwili wangu, nautesa. Yaani unapokea mateso, ninaunizamisha mpaka upewe nidhamu ya kutosha ya kwamba kuomba ni lazima, sio hiari. Kufunga ni lazima, sio hiari. Kusoma neno ni lazima, sio hiari. Kumtumikia Mungu ni lazima, sio hiari. Hakuna maisha nje ya Yesu. Mwili wangu lazima utambue. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako lazima uelewe. Yaani lazima utambue. Shindana nao. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi tutakuwepo baadaye? Usiogope mtumishi. Tutaendelea na maombi. Haya alikuwa maombi ya shukrani, amesema. Tutaendelea nayo maombi jamani. Wangapi tutakuwepo? Baadaye tutakuwa tuna muda wa kujifunza, wa kuomba pia sana. Kwa hiyo usiache kufika.
Yaani kama una ratiba ya kupika usiku, pika tu mapema, kwa sababu saizi ndio tunamaliza. Saizi ni saa 7. Tunamaliza saizi. Kwa hiyo unaweza ukapika hata chakula cha jioni, wewe pika. Ila usikose. Usikose. Kuna kitu Mungu ameandaa kwa ajili yako. Mlete na jirani yako, mwambie na jirani mwenzake, amwambie na mwenzake pia ya kwamba Yesu yuko anatenda miujiza. Aje, aje, aje apokee. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Mimi na matangazo machache na nilishaanza kuyatoa nikisisitiza kwamba muhudhurie ibada baadaye jioni. Ibada inaanza saa 1 kamili. Tutakuwa tuna saa maombi saa 1 kamili mpaka saa 2. Saa 2 kamili tutakuwa tuna praise and worship. Tutaendelea saa 3 mhudumu atapanda, uwahi kufika. Saa 5 tutakuwa tunamaliza. Tutazingatia muda. Kwa hiyo na wewe zingatia muda kwa kuwahi. Jioni tutakuwa wengi sana. Ni matumaini yangu hayo makubwa. Zaidi sana pia tutatangaza la pili. Haleluya. Dada Happy yuko wapi? Njoo na zile bahasha. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, wengine wako njiani wanakuja. Sisi ni huduma. Huduma yetu sisi sio kanisa. Sisi sio kanisa na wala hatutakuja kujenga kanisa. Labda kwa wale ambao tuna wito wa uchungaji tutakuwa tuna makanisa. Lakini wengi wetu ni wana maombi na wainjilisti, wanazunguka kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tukitoka hapa tuna safari tena ya kwenda mkoa mwingine. Hivyo inakuwaga ratiba yetu ya mwaka kwamba leo tunaenda, mwaka huu tutaenda huku, tutaenda huku, tutaenda huku, tutaenda huku. Kwa hiyo tukitoka hapa tuna safari tena ya kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo itampendeza Mungu pale ambapo utatoa sadaka yako kwa imani, kwa moyo wa kupenda. Nasema Mungu kwamba anamwambia Musa kwamba waambie watu wangu kila mmoja atakaye kutoa kwa moyo wa kupenda. Kwa moyo, yani unahisi kwa moyo wa kupenda kwamba umtolee Bwana sadaka yako kwa ajili ya kuwapeleka watumishi wa Mungu kutoka hapa Ifakara kwenda huko wanakoenda tena sehemu nyingine. Sio kuwarudisha. Kuwarudisha wanaweza akarudi, ila kwenda wanakotaka kwenda tena sehemu nyingine. Basi chochote kile, 200, 500, 1000, yoyote ile ambayo Bwana atakuwa amekugusa nayo, hii utoe kwa ajili yangu. Hakika Bwana atakubariki sana. Ziko bahasha hapa, zitaombewa na watumishi wa Mungu, na baada ya hapo kama utakuwa unahitaji utazipata. Tutaziwasilisha kesho. Kwa hiyo tutagawa saa hizi, baadaye jioni pia tutagawa, kesho asubuhi tutagawa, ila kesho jioni tutakuwa tumeziwasilisha. Amina. Kwa hiyo endelea kutafakari kwamba unatamani umtolee Mungu kiasi gani. Roho Mtakatifu kadri anapokusemesha ile ambayo unahisi kabisa Bwana anataka utoe. Haleluya. Anasema heri kutoa kuliko kufanyaje? Kupokea. Nikukumbushe tu kitu kimoja cha msingi na cha muhimu. Wale ambao tulisoma Sunday school tulikuwa tunapenda sana kutoa shilingi 200, shilingi 500 kanisani. Na hata siku za leo tunatoa pia sadaka. Ila nikukumbushe hivi, Yesu anasema kwamba ni heri mweke hazina zenu wapi? Mbinguni, ambako nondo na kutu haviwezi kufanyaje? Vikaharibu. Si ndio hivyo? Nikwambie hivi, sadaka yoyote ile ambayo uliwahi kutoa, ili mradi ulitoa kanisani au ulitoa kwa mtumishi wa Mungu, siku ukifika mbinguni utaikuta. Ipo vile vile. Kama ulitoa 500 iliyochanika utaikuta. Hakuna sadaka ambayo unampa mtumishi wa Mungu au unatoa kanisani, siku ukifika mbinguni hautaikuta. Kila mmoja hapa ana hazina yake, kumaanisha kwamba kila mtu ana akaunti yake mbinguni. Kila mtu ana akaunti yake mbinguni. Ile sadaka yako unayotoa, kama uliwahi kutoa 200 ambayo ilikuwa haina sura, ile siku ukifika mbinguni utaikuta. Utaikuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakuna kitu ambacho uliwahi kukitoa ukawa umekipoteza. Wale waliotoa mikungu ya ndizi, mikungu yenu ya ndizi inawasubiri kule mbinguni, iko kama ilivyo. Nyewe mlifikiri mchungaji alikula, si ndio hivyo? Mungu amesema ameweka hazina ambako nondo na kutu havifanyaje? Haviharibu. Vimehifadhiwa. Yale mahindi yamehifadhiwa.
Siku ile ukiambiwa kwamba sasa tunapima kazi yako ya utoaji, unaingia kwenye store yako, akaunti yako, wengine watakuta akaunti zao zipo kama ili kanisa, amejaza vitu vingi, ana mikungu ya ndizi, ana ng'ombe, ana kila kitu amejaza. Wengine watakuwa wanaona aibu, maana hata kibubu kitakuwa hakitoshi kuweka sadaka, yaani hakitoshi, hamna sadaka. Anataka kazi yake ipimwe, apewe taji. Kazi yako itapimwa kutokana na ukubwa wako, na kazi ya utoaji pia itapimwa, itapimwa. Kwa hiyo usifikiri natoa mchungaji yare, labda watu watumie hizi pesa. Kila pesa uliowahi kutoa, yaani wewe kumbuka ulitoaga shilingi ngapi, yote, hata ile ambayo umesahau. Siku ukifika mbinguni, tarehe uliotoa, muda uliotoa, siku uliotoa, mahali uliotoa na kiasi vimeandikwa chiara. Kwa hiyo hii 200 ulitoa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2000 ukiwa kanisa la FPCT Jongo saa 2:30 asubuhi. 200 hapa. Bwana asifiwe. Mnanishangaa? Bwana akupe neema ya kufika mbinguni. Haleluya. Bwana akupe nini? Yes, utaikuta. Kwa hiyo mimi nisiwe na maneno mengi. Naomba nimkaribishe Chalamila. Baba, naomba nikukaribishe hapa mbele. Yes, naomba nimkaribishe mchungaji. Mchungaji Chalamila yeye atashukuru kwa ajili ya hizi bahasha.